يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل.
Lakini kuridhia kwetu na kukaa kwetu kimya mchezo mchafu wanaofanya mashia kwenye Uislamu, huku ni kuusaliti Uislamu. Na kuna wengine wale ambao tunamwomba Allah tuongoze sisi na wao, eti wanakereka sisi tunapozungumza uharamia wanaofanya ushia katika kuchafua Uislamu. Hivi ni kweli wewe mtu mwenye akili timamu unaridhika kuona watu kwa nembo ya dini wanajipasua pasua mapanga mbele za watu? Inakufurahisha hili? Hili jambo hata kama sio dini, kibinadamu pia likubaliki. Kwa nini mnatia fadhaa kwa watu katika hali kama hii? Unawakuta wale wachache katika mashia mwezi wa Muharram, yani wale wametoa mchango mdogo wa kuonyesha majonzi, eti ni wale ambao wanakwenda kujitolea damu, waonekane nao damu imemwagika, imetoka damu kwa ajili ya kuadhimisha mauaji ya nani? Ya Hussein. Ikhwani fil iman, hivi Hussein ni bora kuliko Ali baba yake mzazi? Hussein na Ali, nani aliyetangulia kuuawa? Katangulia baba yake mzazi Ali ibn Abi Talib, kauawa na makhawarij. Walipomuua Ali ibn Abi Talib wanasema ya darbatan bisayfi ma urida biha illa liyablugha man fil arshi ridwanan. Abdurrahman ibn Muljim anamuua Ali ibn Abi Talib kinyama. Mtu anatoka katika nyumba yake anakwenda msikitini salatu alfajr, anamvizia na mkata mapanga, anasema yeye pigo bora hili la upanga halikupigwa pigo hili isipokuwa aliyepiga afikie yule aliyekuwa kwenye arshi apate radhi zake. Kwa makhawariji ilikuwa takarubu ila Allah kumuua Ali ibn Abi Talib. Uharamia huu umeanza kwa baba yake mzazi Hussein ibn Ali, kauawa kinyama. Sasa kama ni kweli munasaba wa majonzi ya mauaji ya kinyama, mbona baba yake ameanza kuuawa na hakuna lolote ambalo linaonyesha katika majonzi haya? Kwa maelezo yao na nukuu zao kwamba Ali Hassan ibn Ali kaka yake Hussein, wao wanasema pia naye kauawa kwa kutiliwa sumu, japokuwa maneno ni ya uongo, lakini tujalie kwamba sawa, naye kauawa kwa kutiliwa sumu, mbona hamsemi chochote kuhusiana na Hassan ibn Ali? Kwa hiyo mnataka kututia katika mtego wenu, mnataka kututia katika nadharia zenu, katika malengo yenu, kutuambia eti majonzi ya kuuawa kwa Hussein ni lazima damu ya Hussein ililiwe. Mbona wengineo wengi wameuawa kabla Hussein, wa bora zaidi kuliko Hussein? Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, huyu ni katika khulafa ar-rashidun. Hussein si katika makhalifa ar-rashidun. Uthman anaitwa kwa maneno ya ahlul ilm ni shahidi dar, shahidi aliyouawa ndani ya nyumba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimbashiria Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu kifo chake, akakiona kinaga ubaga. Taarifa ya kifo cha Hussein cha Uthman ameitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuuawa, lakini hakuna majonzi yoyote kwa kuuawa kwa Uthman wala nini. Lakini kabla ya hao mbora kuliko wote ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala. Na jambo la msingi kwenye munasaba wa mauaji ya Umar ni nani kamuua Umar? Nani aliyemuua Umar bidhati kwa tarehe? Na bahati mbaya kwa hili mmeshindwa kujificha, mmeshindwa kujizuia, ile dukuduku mmeshindwa kulibana kwenye moyo, limetoka. Fairuz maarufu kwa jina la Abu Lu'lu al-Majusi, mzaliwa wa Irani, mkuliwa wa Irani, mpaka leo katika jiji la Taharani pana sehemu ya kumbukumbu kama pale Mnazi Mmoja Dar es Salaam pamewekwa sanamu la Abu Lu'lu al-Majusi. Huyu mtu anaadhimisha kwa lipi kubwa aliyofanya kwenye Uislamu. Huyu mtu ndio aliyemuua Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo mnaenda kuleta uongo kwamba eti Hussein kauawa na Muawiya, uongo kusema Hussein kauawa na Yazid ibn Muawiya. Mnasahau kwamba Abu Lulu ambao mnamuadhimisha kwa sababu ya kumuua Ali, kumuua Umar ibn al-Khattab, usi mnyama katika dini. Sasa haya yote yanafukiwa chini, hayasemwi, na mtu ukisema unaonekana wewe unaleta mpasuko nyuma wa Kiislamu. Kwa hiyo huu ndio moja. Ameuawa Hussein kwa dhulma na maharamia, kesi anakwenda kutoa Muawiya na Yazid. Aliyeua kwa dhati kabisa Umar ibn al-Khattab, na watu wote tunajua, sisi na nyinyi mnajua, na mnamwadhimisha Abu Lulu anakwenda kuadhimisha. Hii ni dini ya vipi na umoja wa vipi huu? Wa kwetu sisi akiuawa na aliyeua ni wa kwenu nyinyi, mnamwadhimisha. Akiuawa yule ambaye wa kwetu sisi na wa kwenu nyinyi, mnatupa kesi ya kuua sisi. Hakuna umoja, Haya ni machache ya mengi ambayo yanafanywa na Mashia katika mwezi huu wa Muharram. Anadhalilishwa sana Abubakar Siddiq, sahaba mtukufu, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anadhalilishwa sana Umar al-Faruq, anadhalilishwa sana Aisha. Aisha anahusika vipi na kuuawa kwa Husaini? Aisha ameuawa kabla ya Husaini, kabla mwaka 40, kwa mwaka 39 40 hapa anauawa Aisha ummul mu'minin. Miaka 20 baadaye, 21 anakuja kuuawa Husaini. Leo hii anaingizwa kwenye mauaji ya Husaini. Sasa haya na mengineyo, niwaombe vijana wangu kama wataweza biidhnillahi wa tawfiki, na tutasaidiana katika hili. Hutuba ijayo iwe katika anwani hivi: limadha Husaini, ni kwa nini Husaini tu? Mbona wapo wengi? Omar yupo kauawa, Uthmani kauawa, Ali kauawa, babake mzazi Husaini huyu, na kwa madai yao kwamba Hasan pia kauawa. Kwa nini Husaini tu? Tuje tubainishe kwenye hutuba hiyo ukweli uliopo kwa Husaini ni nini baina yao na Husaini. Hakuna dini, hakuna nini, hakuna chochote isipokuwa wahmia, ile hamiyatul jahiliya ndio ambayo imefanyika hapa, wakamng'ang'ania Husaini tu, Husaini tu. Kwani Ali alikuwa na watoto Hasan na Husaini tu? Watoto wengine wa Ali mbona wataji? Na kama ni bora, Husaini ana kaka yake, huyu ni mtangulizi wake, huyu anaweza kuwa ni bora zaidi kuliko huyu. Kwa nini? Basi inshallah hutuba hizi za mwezi wa Muharram wote zitakuwa kwa mtindo huu. Tubainishe haki ya mwezi wa Muharram, tubainishe hizi bid'a za manawasib na bid'a za Mashia, tubainishe ukweli kuhusiana na Hussein ibn Ali ibn Abi Talib na mauaji yake, aliuawa vipi? Sisi tunazo nukuu mpaka dakika ya mwisho Hussein anauliwa, na majina ya watu tunayo waliohusika wote, na khiana walioifanya watu wa Kufa, yote haya ni musajjal kwetu sisi kwenye nukuu za maandishi tunayo. Najitia upofu bwana, afu nataka kutia watu kwenye dhambi. Sasa kubainisha haya kwa watu wenye kujua ni wajibu, na sisi tunabainisha kwa idhini ya Allah. Mtakuja kujua kila kilichopo. Liyahlika man halaka an bayina, angamie mwenye kuangamia kwa wazi, wa yahya man hayya an bayina. Huu ni Uislamu, hii sio dini ya kubumbabumba, kutengeneza tengeneza. Unatengeneza story hapo, unatengeneza itikadi kwa story ambayo umetengeneza mwenyewe. Hakuna kitu kama hicho. Uislamu uko wazi, akida zake ziko wazi. Umoja wa Uislamu unajulikana, sio umoja wa kututukania sisi mama yetu waumini Aisha, unamuita mwanamke malaya, hapo kutoka hapo unatuambia eti sisi na nyinyi ndugu. Nani yupo tayari kutukania mama yake mzazi? Aisha kwa sisi ni mama yetu katika imani, ni mama wa kiimani. Na mtusi huyu hapo unatuambia tuna umoja? Hakuna umoja baina yetu sisi na Mashia. Kuna baadhi ya watu kina Mustafa Sabai ameandika kitabu Sunna Makanatuha fi Tashri', ameeleza tukio hili ndani ya hicho kitabu, naambieni. Anasema yeye ni katika ruwad wa kutengeneza tansiki baina yetu na Mashia. Anasema kaenda zake Najaf, kakutana na arbabu Shia, wamekaa kikao, wakakubaliana, ondosheni haya mambo ya kuferafera kwenye dini yenu ili tutengeneze umoja. Ametoka pale anakwenda mji mwingine kuzungumza na wengine, anarudi anakuja pale Najaf anakuta kimeandikwa kitabu. Yaani ule muda wa kutoka kuondoka kurudi, anakuta wameandika kitabu kinamtukana Aisha. Anasema watu hawa hawawezekani. Na kweli hawezekani. Sina kushangaa unataka kukata karibu baina ya Shia. Shia ni itikadi. Sasa wako tayari kuacha itikadi yao kwa sababu ya maneno yako? Abadan, abadan, hawakubali, hawakubali. Na mwisho niseme, shari zote za umma wa Kiislamu mlango wake zinaoingilia, na hii ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Watu wote waliotaka kuudhuru Uislamu baada ya kuwepo Mashia, mlango wanapitia ni Mashia. Mnafahamu daula ya Afghanistan ilipopinduliwa, aliyepewa urais na Wamarekani alikuwa nani? Ahmad Karzai. Dini gani? Shia. Walipopindua Wamarekani Iraki, waliompa utawala nani? Atawala Iraki Abdul Malik. Dini gani yule? Mshia. Sasa kuna tansiki gani mnakwenda kupiga miji ya Waislamu kwenda Masuni? Mkishampindua utawala mnakwenda kumsimika mtawala wenu, alafu anakuwa ni Shia. Kuna uhusiano gani baina yenu na Mashia? Mbona kila kikitokea ni Shia, kila kikitokea kitu ni Shia? Hii ni ishara kuonyesha kwamba haya maneno watu waambia Mashia si wadui na Marekani si, hii ni porojo tu, hii ni macho. Ukweli uliopo, Mashia pamoja na Wamarekani, Mashia na Mayahudi ni kitu kimoja. Atakuja kubainisha haya nukta kwa nukta kwa idhini ya Allah katika siasa hii insha Allah. Baada hapa tutoeni na michango. Michango tunataka ujumbe huu ufike kwa watu wengi sana. Ingekuwa msikiti wetu hapa Darul Hadith umejaza watu 2700, ujumbe huu anatoka na watu 2700, utaenda kuleta uhai kiasi gani kwenye jamii?
Lakini kwa ufinyu tuliokuwa nao ndio maana hali zinakuwa hivi. Sasa tutoe michango ili nasi tujikuze, tuwe wakubwa, ujumbe ufike mbali zaidi kwa idhini ya Allah, ya Allah na taufiki yake. Na
Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi yasema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote mwenye kumjengea Allah subhanahu wa ta'ala msikiti, basi Allah atamjengea nyumba peponi. Kutokamana na haya wanajitokeza ndugu zenu kutoka Darul Hadith iliyoko Ununio, Dar es Salaam, kuwaomba ndugu zao Waislamu kusaidia ujenzi wa Markaz Darul Hadith na Masjid Darul Hadith iliyoko hapa Ununio jijini Dar es Salaam. Tunakuomba ndugu yetu Muislamu uweze kuchangia katika ujenzi huu na ujitolelee katika ujenzi huu kwa lolote lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekuruzuku. Sawa ukawa ni mchango wa mali ama mchango wa fikra na mawazo, ama hata kusambaza video kama vile hii wakaiona ndugu zetu walioko mbalimbali, ama kutushika mikono na kutupeleka kwa watu ambao kwamba wana uwezo na kuweza kusimamia hili jambo. Tunakuomba uwasiliane na sisi kupitia namba ambazo kwamba zapita hapo chini, na utume michango yako kupitia namba zetu ambazo zipo hapo na zinaonekana katika skrini yako. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa taqabbalallahu minna wa minkum.